Na nguvu ya Mkristo
Katika
na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari na nguvu ya kusaidia Mkristo katika na nguvu ya kusaidia Mkristo. Oh, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika na nguvu ya kusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama gisi mwimbaji anavyosema, neno la Mungu ndiyo inayotupatia nguvu katika maisha yetu sisi wa Kristo. Amena. Kama hauna neno la Mungu, kama wewe Mkristo, neno la Mungu, imani yako haijengewi kupitia neno la Mungu, utakuwa umepungukiwa na nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Unaweza kuwa utakuwa healthy, utakuwa na mwili mzuri, hautakuwa mwembamba kama mie hapa, lakini utakuwa bado nguvu zako za kiroho ni ndogo. Amena. Kwa hiyo kwa Mkristo anayekwenda mbinguni, neno la Mungu anatakiwa alisome mchana na usiku. Amena. Kwa sababu hiyo ndiyo chakula yake inayempatia afya ya kiroho. Sifa kwa Mungu wetu. Siku ya leo ndugu, mimi mshaka ni sikwagi mrefu na kwaga mfupi. Sasa kama utasubiri mimi nianze kukuambia venye uyasikiaka, utakuwa umejidanganya. Amena. Lile neno ambalo nitatoa ndio hilo hilo, hakuna lingine lenye utasubiri nitaanza kukuambia. Amena. Amen, amena.
Unajitranslate kwa kusaidia wale wengine.
Amena. To be honest, I'm not going to take your time. Nitakuwa mfupi sana, labda dakika kama ni 20 au 5. La muhimu kwamba the most important to get one thing, okay, which can help you in your spiritual life. Kwa siku ya leo tutaenda kujifunza neno ambalo linasema kutembea katika njia za Mungu. Basi tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 11:22. Kwa wale ambao kuna Biblia wanaweza kusomea kwa karibu.
Kumbukumbu la Torati 11:22 wasema, kwa kuwa kama mtayazingatia kwa bidii maagizo hayo niwaagizayo, kuyafanya na kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu, na kutembea katika njia zake zote, na kushikamana naye. Endelea.
22 tu, ile tu verse moja.
Kushikamana naye.
Amen. Amen, amen. Amen, amen. Nashukuru kwanza msomaji. Mungu akubariki. Pia acha nishukuru baraza kwa kuniteua kwa siku ya leo kwamba mimi niwe mnenaji. Amena. Mungu abariki baraza. Vile vile acha Mungu asifiwe kwa kila mmoja ambaye amepata neema hii ya kusikia neno lake kupitia mimi. Amena. Msomaji amesoma vizuri, lakini kabla sijaingia kwenye vesi hii, acha nitoe maelezo kidogo kutokana na kitabu hiki. Kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati ni moja ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Musa. Amena, ambavyo vinaitwa vitabu vya sheria, na vitabu hivyo viko vitabu vitano, lakini hiki ndicho kitabu cha mwisho ambacho kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Amena. Na kwa nini kinaitwa Kumbukumbu la Torati? Nitatoa maelezo, mimi niko mfupi, nitatoa maelezo ya kifupi sana. Kama jinsi tunavyojua, wana wa Israeli walikuwa utumwani huko Misri, walikaa miaka, kutokana na maandiko yanasema miaka 400 na zaidi, na Mungu akawaokoa kwa kuwatoa katika maisha ya utumwa, na walichukua safari yao kutokea Misri kwenda Kanani au kwenye mji wa Israeli, walifanya miaka 40. Amen. Katika miaka ile ya safari yao, wale ambao walitoka kule Misri, ambao walikuwa ni wadogo, ambao labda walikuwa washakomaa, walikuja, safari ikakuwa ndefu na wamoja wakafia njiani. Sasa hapa inaonekana wanakuwa karibu kuingia Misri. Sasa wanakaribu kuingia katika mji wa ahadi. Sasa Musa anaanza kukumbusha wale Kiswahili vipukizi, those young people, wale my youngest people wenyewe hawakuelewa vizuri kwa sababu mafundisho yalianza, wao walikuwa bado ni wadogo. Sasa hawa ndio waliingia katika mji huu wa ahadi. Sasa Musa anaanza kuwakumbusha na kuwaambia namna gani wanatakiwa waishi katika nchi ile ambayo wanaingia. Amen, amen. Yaani kitabu hiki wanakiita kwa kifupi kwamba ni kitabu cha ukumbusho wa sheria za Mungu. This book is in English, Deuteronomy, for those who didn't get, sorry, Deuteronomy chapter 11 verse 22. So kitabu hiki ni kitabu cha ukumbusho, yaani kinaeleza vitu ambavyo vilikuwa vimeshaelezwa. Amena. Sasa tusome pale, acha mimi ndio nitasoma, tutaenda polepole. Kama gisi maandiko yanavyosema hapa, tunaona kwamba kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo yake yote. Hii verse tunapoanza kuisomea hapa haionyeshi kama hii ndio mwanzo wa hii historia, kwa sababu hapa tunaona kwamba inaanzia kusema kwa kuwa kwamba mtayashika, iko na waambia watu mtayashika maagizo yake yote. Yaani kuna huku nyuma kuna maagizo ambayo yametolewa ambayo iko na waambia sasa, iko na wakumbusha mnatakiwa muyashike maagizo yake yote yale ambayo mumeambiwa, iko na wakumbusha sasa. Akiwaambia yote ni waagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana. Jambo la kwanza anawaambia sasa kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye. Amen.
Amena. Iko na wakumbusha kwamba kuna maagizo ambayo anawaambia, iko na wakumbusha kwamba wanatakiwa kuyafanya. Pia wanatakiwa kumpenda Bwana. Pia na kutembea katika njia zake zote. Sasa siku ya leo sisi hatutazungumzia mengine, na kwa sababu hii verse iko na maneno mengi ambayo yanaweza kila neno linaweza kuwa somo. Lakini mimi siku ya leo somo langu ambalo au mahubiri ambayo nitakayoweza kuyatamka siku ya leo ni kutembea katika njia za Mungu. Haleluya. Haleluya. Sijui tunaposema kutembea katika njia za Mungu, wewe unaelewa nini? Kutembea, to walk, I'm working. Njia ni kitu for instance, for example, this is the way, njia, the way, road. Those are njia, hizo ndo njia. Amena. Sasa Musa anawaambia kutembea katika njia zake zote. How many ways God has? Eske Mungu iko na njia mingi? Ndiyo. Mungu abarikiwe. Mama, niambie, how many ways does God has?
Njia ambazo mimi naelewa, njia ya kwanza ni kutimiza ile amri 10 za Mungu na pia kuishi mtakatifu.
Amen. Thank you mama. Nimeona ulikuwa ushasimama. Njia gani ambazo unazijua? Sababu njia zake zote hapa tunatakiwa tujue ni njia ngapi zenye Mungu iko nazo ambazo tunatakiwa tuzitembelee. Kama uko na idea, yes. Kama huna idea, hatuko. Amen. Sifa kwa Mungu wetu. Haleluya. Biblia ndio inatuambia kwamba tuzifate njia zake zote. Sasa leo tunatakiwa tuelewe hizi njia zake zote ni njia gani. Kama gisi walivyosema, ni kweli inaweza kuwa njia ni moja, lakini inajidhihirisha katika vitu tofauti. Amena. Kimaandiko njia za Mungu ni moja tu. Amena. Kutokana na mimi ninaweza kusema vile, sababu Yesu mwenyewe anasema hivi, mimi ni njia ya uzima, ya kweli na uzima. Amena. Aendaye kwa nani? Anapita wapi? Amena. Kwa hiyo njia ambayo mimi nitazungumzia leo is Jesus Christ. Jesus Christ is the way. And to go through that way, you have to believe in Jesus Christ. You have to surrender your life to Jesus. Amen. You have to accept to be baptized. You have to accept to be born again. That's the first step to go through the way of Jesus Christ. If you are not yet born again, hauyakuwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Don't smile. That's true. Amen. Kama haujabatizwa, haujakuwa njia ya Yesu Kristo. Unless for those young kids, wale wadogo ambao hawajafikiria umri wa kubatizwa, lakini kama if you know you are old enough to be baptized and you are not yet baptized, ujue kwamba hauyakuwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Amen. Yesu ndiye njia ambayo sisi wa Kristo tunatakiwa kuipitia. Lakini sasa Yesu kama yeye ni njia, Ni namna gani hii njia tutaielewa vizuri kweli kweli? Because Yesu ni aliappear, alionekana hapa duniani kama mwanadamu. Alikuwa na mwili, alikuwa na pumzi, alifanya kila kitu ambacho na mimi naweza kifanya na wewe unaweza kifanya. Utofauti ni kwamba yeye alikuwa na utofauti wa upekee. Kuzaliwa kwake kulikuwa tofauti na jinsi mimi naweza kuwa nimezaliwa. Amena. Amena. Yeye kutokana na maandiko au watafiti wa maandiko wanasema kwamba Yesu alikuwa 100% mtu, 100% Mungu. Amena. Ambayo ni kiumbe pekee ambacho kiliishi hapa duniani kina uwezo wa kuwa Mungu vile vile mwanadamu. Amen. Sasa njia hizi tutaziona sasa namna gani? Kwanza katika maneno yote tutakayoyasema, katika maneno yote nitakayoweza kuyaeleza siku ya leo, uelewe kwamba uko naona tu Jesus. Amen. Kila kenye nitazungumza leo uone nani? Jesus. Kwa sababu dada pale amesema jambo moja kwamba kutii amri. Amen. Yes, utazitii amri kama you know Jesus. Amen. There are people, kuna watu, there are people in this world, they don't know what commandments are because it doesn't say anything to them. Amen. Haisemi kitu kwa sababu hawako katika hiyo realm, hawako katika hiyo kingdom. But if you are in the kingdom of Jesus, the kingdom of God, unatakiwa sasa kuelewa kwamba because I'm on the way of Jesus Christ, kitu cha kwanza sasa natakiwa nijue cha kufanya. Oh, nitampenda. Amen. Hauwezi ukaishi na kitu, hauwezi ukatembelea mkitu kama haujakipenda. Amen. The first thing you have to do to go through the way of Jesus Christ, first you have to love Jesus Christ. Kama hujampenda Yesu Kristo, hautapitia njia hii. Sasa tutaenda kuona how can we love Jesus Christ? Iko invisible. Amen. Si wote hapa kuna mwalimu onaka kwa macho, lakini tunasema kwa kupitia njia yake kwanza tunatakiwa tumpende. Tutampenda namna gani? Maandiko yako wazi. Tusome katika kitabu cha Yohana, Injili iliandikwa na Yohana 14:15. John chapter 14:15.
Inasema, mkimpenda mtazishika amri zake, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen. Amen. Like I said, kama kwa sababu Yesu ndiye njia, tunatakiwa sasa tumpende ili tupitie katika njia hiyo. Amen. Na Yesu anasema sasa, ni yeye mwenyewe, sio eti ni mtu mwingine. Anasema kwamba mkinipenda mtafanya nini? Mtazishika amri zangu. Ndio pale tunarudilia kwa dada ambaye amesema njia za Mungu, alisema ni kutii amri. Amen. Amri kwa njia moja ya kuonekana kwamba tunampenda Yesu Kristo ni wakati tunatembea katika kushika amri za Mungu. Sio kuimba sana, sio kuvaa vizuri. It's not to come to every day at church, but the only thing which can show that you love Jesus Christ is to follow, to respect, to fear, to do what God wants you to do, to please God. Amen. Wakati tunazitii amri za Mungu, automatically Biblia inatuambia kwamba inaonyesha upendo. Amen. If we don't do that, we don't show love to Jesus Christ. If we don't Ulisoma, who has a English Bible here? Nema, can you read for me please? John chapter I thought you were writing. Huh?
John chapter 14, verse 15.
Yes.
If you love me, keep my commandments.
Amen. For you to love Jesus Christ, you have to keep his commands. Amen. Huh? If you don't keep his commands, you don't love him. What are the commands of Jesus Christ? Huh? The command of Jesus Christ, you have to love your neighbor. Love your neighbor, love God. Huh? What did you say? No, speak. Don't steal. Don't make fornication. Don't steal. Don't worship another God. Come to church every time. Yeah, those are among the commands of Jesus Christ. But amen. There are so many, bunch of them. Amen. Usitukane. Amen. Usikasirike. Amen. Usiue, usizini. Hivyo unavyovitii, when you respect those small things, inaonesha upendo wa nani? Wa Yesu Kristo. Sifa kwa Mungu we. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumpende Mungu, tumpende Yesu Kristo kupitia huo vitu vidogo vidogo. Amen. Usiende tafuta wa mkubwa, kwanza anzia kwa kidogo, ndio utajua kunyanyua kia mkubwa. Amen. Usiwe mwenye kiburi, usitukane, don't insult. Neema, unasikia? If you insult, you don't love Jesus. Huh? Yes. Usitamani. Usitamani nguo yangu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunazungumzia kutembea katika njia za Yesu Kristo. Na njia ya kwanza tumesema kwamba the highway ni Jesus Christ. Amen. Ni Jesus Christ. Hiyo ndio highway. Sasa mwa hii highway tunapata kuko ma exit. Ule wa kidogo udogo wenye unatufikisha huko, unatufikisha kwetu tuko tunaenda. Ndio tunaona kwamba tunatakiwa kuonesha upendo wa Yesu Kristo. Amen. Tunapompenda Yesu Kristo tutashika amri zake. Tunaposhika amri zake tunaona kwamba amri zake ni kuepukana na kutenda dhambi. Amen. Tunapoepukana na kutenda dhambi, hapo tunaonesha kwamba tunampenda Yesu Kristo. Kuna watu katika Biblia ambao walikubali kutembea katika njia ya Yesu, katika njia ya Mungu. Amen. Ambao ni wengi sana. Enoko ni mtu ambaye alitembea katika njia za Mungu. Musa ni mtu ambaye alitembea katika njia za Mungu. Kumbuka hata Yusufu. Yusufu ni mtu alitembea katika njia za Mungu. Kumbuka Daniel, Shadraka, Meshaki, Abednego ni watu ambao walitembea katika njia za Mungu. Ninapenda sasa nikuambie, wakati unapotembea katika njia za Mungu, ukielewa kwamba kutembea katika njia za Mungu ni kwanza unatakiwa kumpenda Mungu. Amena. Na wakati unapompenda Mungu unashika amri zake. Niko naenda kumaliza, niliwaambia sitakawia. Niko na ya mingi ya kuongea, lakini kwa sababu mimi napendaka tu nizungumze maneno ambayo tunaweza kuielewa.
Nisiongee maneno mengi yenye itakuchanganya, lakini napenda niongee maneno machache, few words which can help you, which can lakini ya kusaidia uyaelewe. Amena. Nisianze huku niende huku nishakuwa na huku. Amena. Yes, ile upendo ambayo tunampenda Kristo kwa kuzishika amri zake, ile ndio inaonesha kwamba tuko njia za Kristo. Amen. Maisha yako, maisha yangu, kama tutakubali kutembea katika njia za Kristo, katika njia za Mungu, tutaona mkono wa Mungu. Danieli alikubali kutembea katika njia za nani? Za Mungu. Wanamshurutisha afanye kile. Unajua mtu ambaye ashakubali kutembea njia za Mungu, anafanyaga kitu kwa faida ya nani? Ya Mungu, sio kwa faida yake. Ukiona kama Jacques iko na ubiri juu ya faida yake, ule sio, haiko njia za nani? Za Mungu. Ukiona mama ambaye iko nakuya kukanisa kukwaya kila wakati, kumbe yeye kuko wenye iko na kuko sio njia za nani? Kila kitu ambacho unaweza kufanya, let me tell you this, everything you can do in you, your intention is to please yourself. You are not in the will of God. Kama unafanya kitu chochote kwa kujipendekeza, kwa kujipendeza wewe mwenyewe, inamaanisha kile ambacho unachokifanya, hata kama kinaweza kuchukulia muda, hata kama kinaweza kukuumiza, ujue kwamba huko mjia mwenye iko mjia za Mungu anafanya kitu kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Amen. Kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kufanya nini, anything you can do, you do because of God. Ule mtu ndio mwenye iko mjia za Mungu. Danieli wanamwambia fanya hivi, fanya, anasema no, siwezi, I can't do this because of who? Of God. Wakamtupa kwenye holi la simba. Alikubali, he knows, he didn't expect God that God is going to save him. Kwa sababu Mungu alishimama, alisema anything which will happen, hata ikue, lakini nitashimama katika njia za Mungu. Alijua kwamba kushuhudia kitu, to worship another god is not the will of God. Sio baadhi ya njia za Mungu. Kama gisi tulisikia amri hapo, nasema kwamba usiabudu miungu mingine. Amen. Yusufu alikubali kuingia kwenye gereza. Amen. Hao ni watu ambao wanatembea katika njia, walitembea katika njia zote za Mungu. Mke wa Potifa anakuja kusema kwamba tunatakiwa nizini na wewe. Akamwambia no, I can't do that. Kwa sababu mimi sitamkosea Mungu wangu. The God mwenye alisema hakuwa pale. Amen. Lakini alijua kwamba wherever I will be, my God is there. So mtu ambaye iko anatembea katika njia za Mungu, anakuaga anazifata kokote kwenye iko. Kama uko kwenye masomo, unajua kwamba niko tu njia ya Mungu. Kama uko nyumbani, unajijua kwamba niko njia tu za Mungu. Kama uko kwenye kazi, you know that I'm on the way with God. Kwa sababu ukielewa kile kitu kitakusaidia kwamba kujua kutenda vile vile kutenda kutokana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Amen. Yusufu alikubali, akasema no, ni afadhali. Wakampeleka gerezani. Watu wote ambao walikubali kutembea katika njia za Bwana, walipotoka katika magumu waliyapitia, walipandishwa vyeo. Amen.
Amena. Amena. So kitu nataka kusema ni nini? Ndugu zangu, kama tunapenda kufikiria malengo zetu, yale tunapenda kufikiria kile ambacho Mungu alipendekeza kwamba tuwe nacho katika maisha yetu, tuna njia pekee ambayo inaweza kutusaidia ni kubali kutembelea njia za nani? Za Mungu. Kubali kutesa mwili wako kwa sababu ya Kristo. Kubali kuyapitia maisha magumu kwa sababu ya Yesu Kristo. Amen. Hili ndiyo njia pekee inaweza kusaidia kufikiria kile ambacho Mungu alikuahidia. Lakini ukitaka kwamba wewe ukishike kwa haraka, utakishika, lakini hakitakuletea mafanikio. Amen. Yusufu, kama tunaweza rudia nyuma, katika maisha yake yote, kuna uwezekano alijua kwamba atakuwa mtu mkubwa kutokana na ndoto alizoziota. Lakini aliendelea kushimama mu mapenzi ya nani? Ya Mungu. Aliendelea kushimama katika njia za Mungu. Kwa sababu gani? Kama angependa kukimbilia kupokea, angeona ile opportunity kusema kama kweli nikifanya hiki kitu nitakuwa na full access ya kila kitu katika nyumba hii na itaweza kunisaidia kufikiria kuwa mtu fulani. Lakini alijua hii sio njia sahihi. Njia sahihi ni kusema kwamba sitamkosea Mungu wangu. Mungu awabariki na Mungu abariki neno lake. Amen.